Naitwa Bernard Konga, ni mzazi wa mtoto anaitwa Norin Konga, Norin Bernard Konga, ambaye ni mmoja kati ya wachezaji watoto wa mwanzoni kabisa kujoin na Katoto Tennis Academy. Wangu mkubwa kwa wazazi, moja, tennis tusione kama ni mchezo umetengwa kwa ajili ya klasi fulani ya watu. Hapa Katoto Tennis Academy kuna shule ya watoto walio kwenye mazingira magumu, wameweza kuwa incorporate na wale watoto wanacheza na wana compete na hawa wanatoka majumbani vizuri kabisa. Kwa tennis is all about kipaji na karama. Mtoto wako anaweza akawa na kipaji hicho, ukasema labda inahitaji fedha nyingi sana, ni michezo ya klasi fulani. Hapana, ni mchezo ambao mtoto yote anaweza kushiriki. Lakini pili ni sehemu ya makuzi ya mtoto. Lakini tatu ni fiziki. Mtoto anapata fiziki nzuri sana akija kwenye hii michezo, interaction na wenzake. Leo hii tunaangalia hizi game hapa, kuna watoto wametoka Dar es Salaam, wametoka Arusha, ndio interaction. Next time na sisi tunakwenda Arusha, tunakwenda Morogoro. Kwa pia analeta culture fulani ya kuchanganya watoto within the regions.
Mi naitwa Sharifa Adong. Nimekuja hapa kutoka Arusha, tumeendesha all the way from Arusha to Dodoma. Ni mara ya kwetu ya kwanza kuja Dodoma. Cha muhimu leo tumekuja kwenye mashindano ya Katoto Tennis Academy. Wametengeneza tournament ya watoto umri zote kuanzia miaka 5 mpaka about 12. Wachezaji wazuri sana. Mtoto wangu ana miaka 10, hii mara ya pili kucheza kwenye tournament. Nilifurahi sana alivyoniambia kwamba nataka kuja kwenye tournament Dodoma, ndio imetupa nafasi ya kuja Dodoma mara ya kwanza. Tennis ni mchezo mzuri sana, yani sana sana. Kwa sababu gani? Ina keep watoto busy sana, wasikae tu kufanya vitu vingine vya mbalimbali ambavyo havisaidii kukua kwa watoto, na generally physically watoto wanakuwa fit sana.
Yangu ni Martha Anthony Mtaka. Nimeanza tennis miaka 3. Nimeshiriki katika mashindano ya Katoto Tennis Academy. Nimeanza mashindano yangu kwa mara ya kwanza nilianza kucheza Dar es Salaam, nikaenda Dodoma, Nairobi, nikaenda na Arusha. Tennis ni mchezo wa kujituma uwanjani. Nimeshinda mara nyingi na kumbukumbu sehemu niliyoshinda ni Dar, Arusha, Nairobi na hapa Dodoma.
Jina langu ni Helen Anthony Mtaka. Nimeanza tennis nikiwa na miaka 3 na ninashiriki katika mashindano ya Katoto Tennis Academy Tournament. Mchezo wa tennis unakusaidia kujituma na inasaidia kurefresh the mind.
Kwa majina naitwa Paul Ngavi. Nilipoanza nilianza na watoto kadhaa. Sasa hivi tukafungua academy, unaona Katoto Tennis Academy tuko na watoto 40. Nilipofika hapa Dodoma hakukuwa na tennis kabisa. So saa hii nimefanya tennis imejulikana kwa mashule na kila mahali. Mashindano haya tumeandaa, hii ni mara ya pili. Ya kwanza ilikuwa first edition, this is the second edition. So tunapoandaa hivi watoto wamekuja wengi, tulitegemea maybe watoto 40 ama 50, lakini wamepita, wamekuwa wengi, na naona watoto wa Dodoma washapenda mchezo na imekuwa ni nzuri sana, na wazazi pia wamependa mchezo. Na ukiangalia kitu inayo ni support kabisa ni hii mchezo iinuke Dodoma. Sasa hii ukiangalia watoto hapa Dodoma kuna tennis players na kuna wale watoto tennis player wanachukuliwa kama ITF, watachukuliwa kama wachezee national team kutoka hapa Katoto. Niko na watoto wale tukienda kila mahali wanashinda kucheza tennis. Lakini nilipofika hapa pia niliona si heri kusaidia wale watu wako chini. Nikaenda shule inaitwa shule ya mayatima wa Tumaini Orphanage, ndio hiyo Atuvuko. Nilienda huko nikawachukua watoto kadhaa ambao wanacheza tennis, na watoto hao tumeenda tournament kama Arusha, na naona wanafanya vizuri. Na hiyo tunazidi kuinua vipaji. Nazidi kuinua vipaji kwa sababu hawa watoto wakicheza na wenzake wanainuka haraka. Na hiyo ndio mimi nafurahia.
Mikoa imekuja hapa kama kuanzia Arusha, Dar es Salaam, Morogoro, wote wako hapa. Kwa sasa hivi mtu anakuja kama individual. Unawasiliana na coach wa mtoto, coach ndiye analeta watoto. Lakini kwa sababu vipaji ya tennis imeanza kuinuka, tutazidi kuiweka ili tukue we invite other, like we make tournament for schools so that the tennis can still spread in the schools. Kuna wengi hawajui kama kuna tennis, lakini the moment utaanza hiyo, wengi watajua kuna tennis.